Guys, breaking news ilitoka leo saa 7 ya mchana kwa parliament ya Bahrain. Wakenya hawatakikani Bahrain tena. Juu ya nini? Juu ya yule msichana mwenye aliibia bosi wake ndani ya nyumba na kamera ilikuwa inamuona. Tena kumbe huyo bosi wake sio mtu mdogo, mtu mkubwa kwa government. Gazeti ya Bahrain iko na picha ya huyo msichana kila mahali. Wamepitisha kwa parliament, Wakenya hawatakikani Bahrain. Wasichana wa Kenya wako Bahrain huko sehemu inaitwa ni Sanad, Gudaibiya, naona Wakenya wanajiuza huko tena vibaya sana. Mtu mmoja ameharibia Wakenya wote. Sasa wasichana wenye wako Kenya mnataka kukuja Bahrain, hakuna kuingia Bahrain, mtafute kazi mahali pengine. Bahrain wa Kenya hawatakikani. Mtu
Hala wadau, tulikuwa tunaimba tunaomba Bahrain ifunguliwe, Wakenya wakuje kazi. Huyu mnaona hapa anaitwa Maureen, hajamaliza hata miezi 3, amedanganywa na Wakenya wako hapa Hura, Gudaibiya, sijui wapi, amekemboi, amewacha, ameharibu. Video nawekea hapa muone. Amepangonisha nyumba, ameibia mpaka mwarabu wake na kuharibu kabisa. Saizi anafanya kazi ya kukemboisha wasichana wale ni mafresha. Ashakemboisha mmoja, wale walikuja na wao, anaambia torokeni huku nje, huku nje kuko na pesa whatever na nini na nini. Saizi Bahrain ikifungwa, wewe utasaidika na nini? Sikiza Maureen, nikwambie, Bahrain ka nchi kadogo hivi, na kuhakikishia kwamba wewe utoboi. Walai utatoboa. Hii Bahrain kidogo, lakini nakwambia hakuna mahali unaenda. Upende usipende, wewe na huyo amekuhost, your days are numbered. Kaa ukijua hivi.
What I have learned in all my life, Kenyans people are very greedy people. They love money too much. Someone cannot connect you with a job opportunity.
Anaitwa Maureen, hajamaliza hata miezi 2 Bahrain, ametoroka. Wako wasichana sita wanaishi kwa nyumba moja, wote ex Saudi. Nataka kuuliza ma ex Saudi wenye mko Kenya, mkinyimwa visa saizi ya Bahrain mtalaumu nani? Saizi ukiapply kazi kama wewe ni ex Saudi unyimwe kazi ya kukuja Bahrain utalaumu nani? Kwa sababu hawa wasichana wote hakuna ex Qatar, hakuna ex Lebanon, hakuna ex Dubai, wote ni ex Saudi, wako hapa wanafanya umalaya. Huyu ameibia mpaka mwarabu wake kwa sababu ya tamaa ya pesa mingi ya kwenda kufanya umalaya. Sikiza nikuambie wewe Maureen na huyo mwanaume mwenye msijui ulikuwa umemtuma kwa nini ya Zidadi anaitwa Jamal. Either huyo mwenye amekuhost ako na valid visa ama ana. Wakati tutawafikia hivi, believe you me, you will suffer the same fate. Mwenye mnaishi na yeye hiyo apartment mnakaa, either wenye mko nao watakuwa na visa ama hawana, nyinyi wote msalaba yenyu ni moja. Wakenya hawatakosa kazi kwa sababu ya watu kama wewe. Ni wasichana wangapi ex Saudi wako Kenya wanataka kuja Bahrain? Kwa nini wanyimwe visa? Kwa sababu yako, kwa sababu ya tamaa yako. Hakuna mahali uliambiwa tukitoka Kenya unakuja kufanya umalaya Bahrain. Hakuna mahali uliambiwa ukitoka Kenya utakuja kuibia mdosi wako. Kama ulikuwa na shida ungetumia the right channel kupata msaada, lakini si ati mkatoroka wasichana sita wote ex Saudi mkakomboa kanyumba hapa. Sasa ni umalaya. Sikiza niwaambie, kwa hizo dating app tuko omba Mungu wako tusikakufikie, kwa sababu hakuna cha kukupeana chini ya maji, tutakupeana vulai. Siku utashikwa hivi, tutakuwa hapo tukirekod live dunia mzima waone. So ujue mambo bado, lazima nyinyi yenyu kiwarambe. Bahrain ni nchi kidogo hivi, lazima kiwarambe.
Unaweza aje kuibia Mwarabu vitu zake alafu ukemboi? Unaenda kuiba vitu za Mwarabu bila kujua kwa nyumba kuna CCTV wa Kenya. Hii picha nimeweka hapa hivi ni ya msichana ako huku Bahrain, ni mgeni kabisa, hata hajamaliza mwezi. Ile nyumba yenye ilikuwa aliacha kama ameiba, sijui kama hakuwa anajua kuna CCTV kwa hiyo nyumba, alafu akakuja akakemboi. Watu wa Bahrain, kama uko hapo na ni wewe umekeep huyu msichana, be careful. Be careful kabisa, cause kesi yenye iko na huyu msichana ukipatwa ama upatikane na yeye, pia wewe mwenyewe itakuletea shida. So Bahrain, kitu ya kwanza sio country ya kukemboi.
Kwa sababu Bahrain kanakuanga ka country kadogo sana, hata sidhani kama ataenda sana kabla hajashikwa. But ile kitu yenye inanistua sana ni yes, kushikwa atakuja kushikwa, but ile kesi yenye atapata amewekewa na Waiguru na atawekewa na evidence ya CCTV, sijui familia yake italilia wapi, ama sijui familia yake itaitisha justice kutoka kwa nani, kwa sababu CCTV iko inaonyesha venye alisanya vitu za wenyewe na venye alijitokelezea. So kama uko Bahrain, make sure kama huyu msichana ni wewe ulimkemboisha, ama kama unajua huyu msichana, umwambie a make sure amesubmit vitu zenye alibeba kwa Waiguru, ama anajua kwenye ofisi iko, ajipeleke tu kwa ofisi, aende akapeane kwa vitu za wenyewe, yani ajitokelezee tu before it's too late. Bahrain ni country ingine kidogo sana, kidogo sana, na hauwezi enda sana kabla haujashikwa. Na huyo Mwarabu akiamua ni kuanza kufanya investigation, hata wewe umemkeep, I think mtakuwa tu kitu kimoja. Na agent mwenye alikuja kupita kwake, cause CCTV zote zilisubmitiwa kwa ofisi, anapeana kitu kidogo kwa yule mtu mwenye atampata. So ni vizuri kama utawatch hii video msichana, juu maybe utakuja kuwatch hii video na uko hii Bahrain, ama ni wewe utapatana nikiongelea na juu ya hii picha. Mwenye hii picha kama ni wewe utajiona hapa, make sure either umerudisha vitu za wenyewe, tafuta tu njia yenye utafanya ama yenye utapitia urudishe vitu za Mwarabu, ama uchukue hizo vitu ujipeleke tu ofisi ya agent, unajua kwenye iko. Afadhali muende mkakesi ukiwa umerudisha vitu za wenyewe na ukiwa umejipeana we mwenyewe, but usigoje kutafutwa. Bahrain ni country kidogo sana, nirudie tena. Na Wakenya sijui tutakosa kuharibu country ya wenyewe lini. One, Bahrain kumefunguliwa juzi na Bahrain kulifungangwa wakati wa corona. Na the reason why kulikuwa kumefungwa ni juu ya wasichana kukemboi sana. Wasichana walikuwa wanakemboi hadi kwa airport. Mtu anafika tu kwa airport anakimbia. Mtu anafika tu kwa Waiguru 2 days anakemboi. Kemboi wakakuwa ni wengi sana. Mtu anakemboi without no reason. Country ikakuja ikafungwa. Juzi tu ndio kumefunguliwa, mumeanza kufika, mtu hata hakai anakuja kama amekemboi. Ebu nimwambieni kitu moja. Ukikuja upatane na nyumba sio mzuri, I know you have the agent number. Try to talk with agent number. Kama haujamaliza miezi 3 unaweza request kurudishwa kwa ofisi. Kama kuna shida yoyote tu, talk with the agent. Solve the issue. Kukemboi Bahrain is not a solution. Kitu ingine, Bahrain nilisema sio kama Saudi Arabia ati venye unaweza pata kazi anytime. Kemboi huku Bahrain kazi kupata inakuanga ngumu sana. Na kama uko hapo bado unajiandaa kukuja kukemboi Bahrain, afadhali ujiandae kwenda Saudi Arabia ukakemboi kama hautaki kukula shida. Juu nayo Bahrain utateseka sana, utateseka kuteseka. Sitaki nikudanganye, kupata kazi haikuangi rahisi hivyo. But for now, I'm talking about this photo. Yule mtu mwenye anajua kwenye huyu msichana ako, either you can inbox me, just inbox me, na sitasema ni wewe, sitapeana any information, na sita hata hautajulikana. Come to my inbox niambie najua kwenye yako, hiyo inatosha. Ama msichana kama ni best yako, tafadhali, kama ni best yako ama kama ni wewe umekeep huyu msichana, muongereshe arudishe vitu za Mwarabu zenye alibeba. Muongereshe arudishe vitu za Mwarabu zenye alibeba, zenye haezi kataa, cause hata CCTV inaonyesha akitoka nazo. Watu mkuwe very careful. Bahrain, ukiamua kukuja Bahrain lazima ukuwe mtu straightforward. Na ukiona mtu akifika Bahrain na anapotea na 1 month na few days, huyo mtu hata akikuja huku, hata akitafuta kazi, anakuanga anajua anakuja kukemboi. Na wacheni nimwambie, hata sio ati Bahrain peke yake, hata country ingine. Kama unatoka Kenya ukiwa kwa maidi yako unajua kabisa unaenda kukemboi, afadhali tu ukae Kenya, uhangaikie Kenya, ukule pesa yako, pesa iko na baraka. Kuna yule mtu mwenye huanga na kemboi kwa sababu anateseka. Mimi mtu wa kukemboi juu anateseka, siongeangi sana. Na hata ukiteseka, try to solve your issue with agent.
Try to talk with the agent, communicate with agent, try your best to talk with agent. Na hata ukikemboi, kama unajua ofisi yako, kemboi uende kwa ofisi. That is, naongelelea watu wenye wako Bahrain, siongelelei country ingine, Bahrain, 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 Bahrain. Tafadhali namuomba, kama uko na mentality ya kukuja Bahrain kukemboi, i-change, kwa sababu Bahrain utakuja kuregret. Na nimesema tena, kama unatoka Kenya uende Dubai, uende Saudi Arabia, unaenda tu obviously kwa maidi yako, unaenda kukemboi, wacha kushinda ukienda. Kwa sababu gani? Huyu Mwarabu ametoa pesa ya ticket sio wenu, huyu Mwarabu ametoa pesa ya visa sio wenu. So ukikuja tu upotee, hajakukosea, hajakufanyia anything, umetoka tu juu ulikuwa unajua unafika upotee, ulikuwa unatafuta tu mtu wa kukupitisha ufike ukapotee. Hata Mungu mwenyewe anaweza tuma uhangaike vibaya sana. Juu huyu ni mtu ametumia pesa zake, imagine hajakukosea, hakuna kitu yenye amekufanyia, but umetoka tu ukaenda. So huwezi barikiwa. Na ndio mnaonanga watu wengi kemboi, kuna wenye wanakwanga wanabarikiwa na kuna wengine wako nje na mtu anaishi kulia juu maybe mtu alipotea kwa sababu hakuwa na reason. But kama unatoka Kenya na mentality ya kukemboi, kaa tu Kenya. Kama uko Bahrain, try your best, share the video, angalia hii picha vizuri. Ukipatana na huyu msichana tafadhali ni inbox, ama usiponi inbox mimi, try to talk to her, arudishe zile vitu zenye alibeba kwa Mwarabu. Na obviously kesi yake, woi Mungu wangu, I know kuna siku itafika na mtakuja kwa mitandao kutafuta justice. Watu wao najua kuna time itafika na watakimbia kwa mitandao kutafuta justice, cause kuiba kitu ya Mwarabu na kuna evidence, kuna evidence ya CCTV, sijui venye hiyo ita end up. Sawa, tuko pamoja. So ukifika hapo unataka kukuja Bahrain, jiulize unakuja kukemboi ama unakuja kufanya kazi. Jiulize unakuja kudanganywa na mabeste wako. Kumbuka umetoka kwenu, utakuja kurudi kwenu. Usikuje kutafutia watu wenu, usikuje kutafutia watoto wako, then kurudi kwenu utarudi na kesi. Na mtu kama huyu akishikwa kwenye atashikiwa, sidhani hata kama atai travel tena, cause unapatanga mtu anawekewa stamp, anabaniwa country zote za Uarabuni. Kubeba vitu za Waarabu watu wakipotea, hiyo inaweza kuletea shida mpaka we mwenyewe ustuke. Ukifika kwa nyumba, before you do something, jiulize kama kuna kamera inakuchukua, cause ile kitu yote yenye unafanya iko recorded. Sawa? Picha ndio hii, nimeipin tena.